Anakula, si ndio eh? Kama alikuwa anakula kwa mama lishe au alikuwa anakula wapi, unajua. Unajua kabisa alikuwa, mlipokutana naye ulikutana naye yuko smart. Tunaelewana vizuri? Yuko smart, anavaa vizuri. Ndio nawe ukasema huyu ndio mwanaume nampenda. Lakini kwa nini ametoka huko amekufuata wewe? Halo? Akina mama, halo? Ehe. Kwa nini amekufuata wewe? Je, amefuata mapishi yako ni mazuri zaidi kuliko ya wazazi wake au ya mama lishe au ya nani? Akili kichwani. Amina. Mmenielewa eh? Mmenielewa? Lucy, nisije nikasikia. Alafu mimi nikifungisha ndoa huwa nafuatilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote katika yote, ninaamini kuna ndoa nzuri sana hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa yenu itakuwa ni ndoa ya baraka, itakuwa ni ndoa njema, itakuwa ndoa ya furaha. Hey. Na muda sio mrefu huko Mungu ataanza kujibu maombi. Maombi tutakayokuombea hapa, Mungu anaenda kuanza kujibu maombi hapa. Familia itaendelea kukua. Mkapendane. Msingi wa kila kitu kwenye ndoa, namalizia hapo. Msingi wa kila kitu kwenye ndoa ni upendo. Kwa hiyo hata tukisema kwamba akija hapo akifika nyumbani umemwona yuko mbali kule, wai nenda kampokee, kamkimbilie, kamlaki. Msingi wa hilo ni nini? Upendo. Lakini bila upendo hata ukifanya ni maigizo, ni sanaa, ni usanii. Kama ambavyo umemkubali na kumpokea kutoka moyoni mwako, hakikisha anajaa ndani ya moyo wake. Umenielewa vizuri? Nani Vincent? Huyu msichana huyu ajae ndani ya moyo wako. Alafu Lucy, huyu kijana huyu ajae ndani ya moyo wako. Bila kujali mnapitia changamoto gani. Naelewana vizuri? Haujaoa malaika, haujaolewa na malaika. Ni mwanadamu. Lakini Mungu aliyekupa huyu anajua kwamba unaweza kumudu, unaweza kuzikabili changamoto zozote, na wewe ndio unaweza kumsaidia, kumbadilisha. Kama kuna mambo mengine pengine umepambana umeshindwa kuyabadilisha, zungumza na yeye aliyemuumba.